Hongera kwa ushindi, hongera kwa matokeo siku ya leo. Pengine hii kama uongozi mnaichukuliaje mara baada ya kupoteza mchezo? Mwalimu Juma Mgunda anarejesha furaha yenu.
Tunashukuru kwamba umeweza kupanga timu au kutengeneza mfumo mzuri ambao umetupa ushindi katika mechi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunategemea kwamba yeye akiwa mtaalam alifanye, na tunategemea kwamba itafanyika hivyo kwenye mechi nyingine zote zilizobaki.
Na mwenendo wa viwango vya wachezaji ndani ya kikosi cha Simba unauonaje kwa hivi sasa?
Hatujaona shida yoyote tangu mwanzo. Unajua kwamba wakati mwingine, unajua yale mambo ya kiufundi yanazungumzwa zaidi na technical bench. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba labda tulipata bahati mbaya tukapoteza mchezo, lakini kupoteza mchezo sio kwamba ndo timu imekuwa mbaya na haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuitumia timu yetu na itafanya vizuri
Namna kwa benchi la ufundi ambao linaendelea kushikia nafasi hivi sasa, kama uongozi mnaona bado lipo kwenye malengo ambayo mliwakabidhi awali?
kabisa. Wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri kazi yao, na pale ambapo wao watahisi kwamba kuna mapungufu na wakitushauri tutafanyia marekebisho
Na benchi la ufundi inapata support ya kutosha kutoka kwa uongozi.
kabisa.
Ndio, sasa
Na uongozi unapata support ya kutosha kutoka kwa mashabiki.
naam, uongozi unapata support ya kutosha kutoka kwa mashabiki na benchi la ufundi inapata support ya kutosha kutoka kwa viongozi wake.
Ndio.
Hatima ya kocha bado ataendelea kusubiri ama hivi karibuni tunaweza tukashuhudia taarifa mpya?
Nini unamaanisha kwa hatima ya kocha?
Kwa maana Mgunda bado anakaimu ile nafasi, bado hajawa kocha mkuu mazima. Pengine tuendelee kusubiri ama mnakuja na jambo gani viongozi?
Mimi sina taarifa kuwa Mgunda na kaimu kocha. Ninachojua mimi kwamba Simba imempa nafasi yeye kuwa kocha mkuu na anaendelea na kazi yake. Sasa hivi tuko katikati ya msimu, hatuwezi kusema tuna maandalizi mapya. Timu inaendelea kufanya vizuri na itaendelea kuwa na programu yake kama ilivyo.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.